Akizungumza baada ya kukabidhiwa ofisi, msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema kumekuwepo na matukio ya kunyanyaswa kwa baadhi ya wanahabari, jambo ambalo serikali halitafumbia macho.
Naomba niwahakikishie nitakuwa na nyinyi sana pale ambapo kutakuwa na vitendo vya kuwanyanyasa msifanye kazi zenu. Kwa matukio haya ambayo umeyasema haya mawili, nadhani Mheshimiwa Waziri ameshatoa kauli, na Mheshimiwa Waziri bila shaka atakuja kutupa majibu baadaye. Si vema mimi nikazungumza hapa, lakini niwahakikishie si mambo ambayo yamefumbiwa macho, yanafanyiwa kazi na mwisho wa siku mtajulishwa majibu yake.
Aidha, Msigwa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumwamini na kumteua kushika nafasi hiyo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuniteua nije nishike madaraka kwenye nafasi hii nyingine kubwa na muhimu kwa taifa letu. Namshukuru sana sana. Lakini haya yote tunayasema na tunatoa shukrani ni kwa sababu tunazungumza swala la kazi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye alikuwa msemaji mkuu wa serikali, amewashukuru wahariri na wanahabari kwa ushirikiano wao.
Lakini niwashukuru sana kipekee wahariri wote wa vyombo mbalimbali vya habari kwa support kubwa walionipa, maswali wakati fulani, na nimwambie ndugu yangu Msigwa, hii ni kazi ya saa 24. Najua ulikuwa ulali sana, lakini huku utalala kabisa.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.